Ni mwaka mmoja tangu Nakuru kupewa hadhi ya kuwa jiji kwenye hadhi sawa na Nairobi, Mombasa na Kisumu. Kama sasa jiji la nne, wakaazi wameendelea kufurahia hadhi hii mwaka mmoja baadaye. Hata hivyo, baadhi wanalalamika kuwa idadi ya watu imeendelea kuongezeka na kusababisha msongamano mjini ama msongamano jijini. Marian Nyambura anaarifu kutoka Nakuru.
Tarehe mosi Disemba mwaka 2021, Nakuru ilipandishwa hadhi kutoka manispaa hadi kuwa jiji la nne nchini baada ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Hadhi hiyo sio tu ya kuipa Nakuru jina jipya, ila huambatana na miradi ya maendeleo kwa wakazi na kuipa sura mpya ya jiji. Maendeleo kama vile mabadiliko ya miundo misingi, miongoni mwao ujenzi wa uwanja wa ndege ambao bado unaendelea kwenye kambi ya jeshi ya Lanet.
Kwa ajili maendeleo bado tunayaona, lakini mimi ningetaka tu kuomba atutengenezee masoko ikuwe kubwa, ikuwe masoko ambayo ni standard, na watu waache kuuzia sana sana kwa barabara, kwa ajili watu wa Nakuru wanakula uchafu sana. Na tena kuhusu airport bado tunashukuru kwa ajili tunaona kazi inaendelea.
Shughuli za biashara ya utalii zimeanza kunoga eneo hilo, ambapo wawekezaji wameanza kuwekeza fedha kwa biashara tofauti kufuatia mabadiliko haya.
Business wise tunaweza sema kwamba sio mbaya, tumepata new investors wameanza kuingia Nakuru, na business wise pia bila hao investors vile walikuwa na saizi tunaweza sense difference ya kikazi na flow ya biashara sio mbaya vile.
Unapata biashara zimerudi chini sana. Kwanza wakati huu unapata mapato tuliyokuwa tukipata ama matarajio tuliyokuwa nayo ya kwamba tukipata mji mkuu tutaendelea, ni kama kurudi, tumerudi chini.
Nakuru ilipata hadhi hiyo ya kuwa jiji mwaka mmoja na miezi mitatu iliyopita baada ya kuwa manispaa kwa miaka 69. Usafi, usalama, maendeleo na mazingira bora ya kufanya biashara ndio ajenda kuu ambazo wakazi wanataka Gavana Susan Kihika kuwahakikishia.
Serikali ya kaunti ije na mipango na mikakati ambayo inaweza kuinua mwananchi ama kuleta mapato karibu na mwananchi. Serikali inue mwananchi vile ambavyo anaweza jiendeleza.
Changamoto kuu ambayo wakazi wanasema imetokana na kupandishwa hadhi ni ukosefu wa usalama. Wanataka asasi za usalama kuwa ange ili kudumisha usalama jijini na kwenye vitongoji. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.